We are inside the Eko Experience, ladies and gentlemen, and we are here with Eko Dydda himself. Amesaini wasanii na we just want to know who they are, alafu atuwalk through the whole experience. Kwanza kabisa, Eko, mambo vipi?
Poa sana.
Ehe. Umekuwaje?
Imekuwa fiti, nasikia blessed, nasikia tumekuwa na the amazing family today. It's been really, really, really an honor. Acha niseme it's been an honor to have our first ever service ya youth in an experience that si ya kawaida. Imekuwa mwecheche sana.
All right. It may take how long to plan all these things?
Ime take, I think, a month or so. Yeah.
And nime sikia kuna wasanii nimeona kuna wasanii umesign, maybe unaweza tuambia ni kina nani na the main reason you choose them.
Thanks to my amazing team, walikaa chini wakachagua some of the amazing artists wenye walisikia. Niko sure hao si wote, but hapa kuna so much talent. Kenya kuna too much talent. But tulijaribu venye tunaweza tukachagua kiasi for now, tuna chew the amount unaweza bite. And then kuna main artist mwenye amekuwa signed anaitwa CS officially under Eko Experience, hiyo label ya Eko Experience. So watu expect mangoma mwecheche, ma video, ma audio, wa expect talent new ya msanii anaitwa Christ Soldier. CS ina stand for Christ Soldier. Ni super talented artist, super lyricist. He sings, ana rap, yani ni too much talent. Watu wanafikiria gospel is gone. It's too far from gone. Sasa ndio gospel sasa inawaka sasa. Yani officially the fruit of what we've been singing all those years.
Okay.
Kuna wale walizaliwa. Sasa kuna wale wajukuu na sons na daughters who are about to show up, and it's just a matter of time before people see the explosion of love from these amazing people. Faces mnaona hapa, some of them are here. CS nataka karibia aonekane pia, that you see the face of, you put the face to the name. Tukaribishe huyu big man anaitwa CS. So he's an amazing rapper. If you kama unapenda ma punchline, this is your artist to go to. Kama unapenda fast flow, anaweza fanya fast flow, anafanya dancehall, anaweza fanya patwa. Awola, mimi nasema tu awola, na hizo zingine sijui. Sasa master. Jo, Kayole, Kayole, Kayole. Kayole inalipua watu bwana, watu nikaa kuna Kayole Jamaica na Jamaica Kayole. So too much talent na pia kama unapenda gospel, unapenda word, utasikia anacheza na word na anacheza na neno. So iko na word ya God. So si ngoma pia ati kidogo kidogo unatupa rada after kubanjuka. So ni too much talent, but at the same time inakupatia content yenye hutaisahau maisha yako. Expect a lot of music. Juu huyu si msanii wa kuisha, si one hit wonder. And soon tunafanya video and tuna release so that you see what we've just launched today. Yeah.
Acha tusikie kutoka kwako, mambo vipi?
Poa sana.
How are you feeling?
I'm feeling so great. Yeah. It's like Mungu leo ameshine tu yani. Yeah.
And naona your Eko Dydda ako hapa, your bosi ako hapa. Nataka mwambie ile kitu yenye hujawahi mwambia tangu mpange hii story yote ya kukuwa signed and everything. Talk to him. He's here.
The greatest thing naweza mwambia ni mimi nampenda. Na get like amenipatia love yenye it is beyond fatherhood. Unaelewa? Le someone who mwenye hajakuwa blood related na wewe. Alafu that guy sees how una try kila wakati kila wakati. Na then he comes in and anakushika mkono anakuambia, "Now let us walk together." Ni hard sana kwanza saa hii kupata msee atakushika mkono na atembee na wewe. To me na yeye si tu bosi. Unaona, like amenitika sana. Na every single time anabonganga na mimi juu ya matters na life, tunaweka kwanza mziki kando, tunabonga juu ya matters na life. And kenye naweza sema ni akiamua kushika kiboko pia ni mtu mwingine pia usimcross, unaona? So hizo leadership policies zenye ako nazo zimenipolish na to the world namwambia tu yenye mimi nampenda tu yani. Yeah.
Najua kuna effort kubwa sana yenye ataweka kwenu. Najua si wewe peke yako, mko wengi, na nataka umhakikishie all, just muhakikishie kuwa you will not fail him.
Yeah.
Okay, one thing naweza sema, unajua many a times we've been praying for opportunities like this. Unaona? And kitu moja yenye imenipush mpaka the day yenye amekuja leo akani launch imenifurahisha, it's because I've been on my knees na nimekuwa nikiambia God, God ni prepare. So it has been long for God preparing me. Na God sasa amenipa opportunity and vile God anasema he will send someone, this is someone he has sent. So yeye anadu kenye God alimpatia, kenye God amemwambia do. So nikikuja nimdisappoint, I'm not only disappointing him but I'm also disappointing God. Yeah, so nafaa ni understand as I'm respecting him, as the word inasema that if you receive the word of a prophet as of a prophet, you'll receive a prophet's reward. So he's not only a man, but he's a man sent from God. Naelewa? So mimi kenye nahakikisha ni sisi ni binadamu, but every single day I am praying that God aniput in his will, nisitoke nje. Yeah.
I thank you so much. I wish you all the best and may you keep on working to God and also doing your music.
Thank you so much.
And I think this question.
Naweza sema as an industry, before, over all those years, we've tried our best to try uplift others in different ways. Kuna time hatukuwa na muscles. As a child you grow and then unaanza kutumwa kwa duka. Hauwezi anza kutumwa kwa duka ukiwa fetus. Na huwezi tumwa kwa duka ukiwa unatambaa. Utachotwa na manduthi huko mtaani. So I've grown over the years. First of all, before carrying anyone, I had to grow myself na word. Ndio niweze kuwa lead na word. Juu mimi siwezi ku lead mtu bila Yesu. Mimi mwenyewe ndapotea nikosa Mungu. So I had to read the word, grow in the word, alafu when I'm ready financially na experience wise na word, then naweza lead mwingine na naweza beba wengine. So I thank God for giving me this opportunity ya kuwa a father figure to the gospel fraternity. Naweza beba mwingine na mwingine na mwingine, and we do so many other things. And right now tumefika hiyo position tunaweza eka hata events, tunaweza ita stakeholders and do so many other things for others. Kuna time sikuwa kwa hiyo position, I was just a good artist doing good, but singeweza lift mtu, labda ningefundisha mtu kuandika mistari through the phone. I did those things so many years and do so many other things that haziko nje na tuzifanye ndio zionekane, but sahii tunafanya vitu zinaonekana kwa sababu God ametupatia uwezo wa kuifanya. Yeah, so I thank God for this opportunity. I know it's not only me, kuna many other gospel artists God ameinua na amewapatia capability ya kuinua wengine na wanafanya. Ni venye tu hawajaonesha, kuna mtu ameona, but they are doing it. I thank God for this. So far so good. We will do many other things. Kuna mavitu zinakaa watu wa expect so many things ziko online, yani za kuglorify Almighty God na kubuild a big family under God. Na iko chini ya pastor wetu anaitwa Pastor Chris Oyakhilome. Yeye ametupatia opportunity ya kuweza kufanya hizi vitu, na alianzisha Love World. Love ya yani world ya mapenzi, love, world ya upendo. Love World, and this is Love World. Kuna kuanga na Love World Music na hii ni Love World Art Junior Marapa sasa. Yeah.
All right.
We know you're a proud father.
As a proud father, I'm so happy Ben, who is also Blessed Ever Nations. Hiyo abbreviation ndio inaleta Ben. Is an amazing son. Unaweza karibia Ben. Umepimpiwa leo na kapoa. Is just an amazing son. He smiles a lot, he's happy. Yo waga ametulia. He's a man of few words, but I'm so happy that a day like this alikam kwa hii planet, and it's been a blessing, and I know soon atakuwa a blessing to many people, to other generations, juu ya the seed that God put in him ya love. Anapendanga tu watu endless. And I know atalive Kuona God na maisha yake na kuchange generations, na ataonyesha wengine venye kuona God ni kitu important na kuwa na God kwa life yako ni kitu ya maana.
So guys, thank you so much for watching. My good name is Bessie Blessing. Do you want to say anything? Anyway, thank you so much for watching. My good name is Bessie Blessing. This is Eko.